Migogoro 15 hii ilikuwa inahusu katika vijiji 38. Migogoro hii mmoja ulikuwa unahusu swala la fidia, migogoro 13 ilikuwa inahusu uvamizi wa huduma za hifadhi na mgogoro mmoja ulikuwa unahusu shamba, uvamizi katika shamba la NAFCO. Tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2022, waheshimiwa mawaziri wa wizara ya kisekta walifika mkoa wa Ruvuma na kutoa maelekezo ya namna ya kuweza kutatua migogoro hii. Migogoro ya fidia ulikuwa mmoja ambao kimsingi ulikuwa unahusu eneo la uwekezaji wa EPZA. Fidia ilikuja kulipwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ililipwa mwaka 2015, baada ya hapo wananchi wakawa wanalalamika, ndipo waheshimiwa mlipofika na kutoa maelekezo kwamba wananchi wale walipwe fidia yao stahili na kwa wakati. Ofisi ya mkoa kwa kushirikiana na EPZA tumetekeleza maelekezo hayo ambapo jumla ya wananchi 897 wamelipwa fidia yao stahili kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 853.168, lakini kuna wananchi 51 hawajajitokeza mpaka sasa kuja kuchukua hundi zao. Mgogoro wa pili ulikuwa unahusu shamba la NAFCO. Shamba hili lipo chini ya msajili. Shamba la NAFCO lina ukubwa wa hekta 5763. Wananchi walivamia eneo kubwa wa shamba hili, ukajitokeza mgogoro. Baada ya kujitokeza mgogoro, waheshimiwa mlivyofika, mlitoa maelekezo ya kwamba kiasi cha ardhi hekta 1366 zimegwe kutoka kwenye shamba hilo na wapewe wananchi. Katika utekelezaji huo, mpaka sasa kiasi cha hekta 1366 zimemegwa kama zilivyoelekezwa. Migogoro mingine ilikuwa ni migogoro inayohusu masuala ya hifadhi ambayo kwa ujumla wake ilikuwa migogoro 13. Kwa ujumla ya migogoro yote inayohusu hifadhi, kulikuwa na maelekezo yaliyohusu ya kumegwa kwa ardhi ya misitu ili kuwapa wananchi, lakini kulikuwa na maelekezo ya kupima vijiji upya baada ya ardhi ya hifadhi ile kuondolewa, kuhuisha na kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi ya vijiji, kutoa elimu ya uhifadhi kwa wananchi pamoja na kuimarisha kamati za maliasili katika ngazi za vijiji. Kimsingi maelekezo haya kwa kiasi kikubwa yametekelezwa.
Maazimio ama maelekezo ya Baraza la Mawaziri kwenye vijiji 975 kwenye vijiji ambavyo vinaangukia kwenye mkoa wako wa Ruvuma. Kazi hii kwenye maelekezo yake ilipasha kamati hii ya mawaziri 8 wa kisekta kufika maeneo yote kuweza kutoa taarifa kwa wananchi juu ya maamuzi ya Baraza la Mawaziri. Nikiri kwamba kazi hii imefanyika kwa asilimia kubwa kwenye mikoa mingi, lakini mkoa wa Ruvuma ilikuwa haijakamilika. Nikiri kwamba kwa taarifa tulizonazo, ofisi yako ya mkoa ambayo wewe ndio mratibu wa utekelezaji wa maagizo haya, nikiri kwamba imefanya kazi nzuri, tunawapongeza sana. Kila mtu kwenye taifa hili anapaswa kutafuta riziki kwa kuheshimu sheria zilizowekwa. Kuendelea kutoa maelekezo kwa kamishna msaidizi wa ardhi wa mkoa wa Ruvuma na maafisa wote wa maendeleo ya ardhi wa wilaya zote za mkoa huu wa Ruvuma kuendelea kusimamia sheria za ardhi. Moja kati ya sheria ambazo tunazisimamia kwenye Wizara ya Ardhi ni sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 1999 na sheria namba 5 ya ardhi ya vijiji ya mwaka 1999. Sheria hizi na sheria nyingine nyingi zinaigawa ardhi ya nchi yetu katika makundi. Ipo ardhi ya jumla kwa maana general land ambayo ni ardhi ya mijini. Ipo ardhi ya vijiji ambayo ndio inasimamiwa na sheria namba 5 ya mwaka 1999 na iko ardhi ya hifadhi. Hiki kilichofanyika kwenye maelekezo ya Baraza la Mawaziri ni busara na upendo wa Dr. Samia Suluhu Hassan.